إشارة إلى الشام.
Wayajuzu tawassulu bihubbina wa hubbi llahi lirrasuli wal awliya, inafaa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo cha kumpenda kwetu sisi Allah.
فاستعظم الرسول صلى الله عليه وسلم، استعظم
Wayajuzu tawassulu bihubbina, inafaa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo cha kumpenda sisi Allah subhanahu wa ta'ala.
ikawa kubwa, ikawa kubwa الرسول kwa mtume au
Tumeona miongoni mwa tawassulu ambazo ni jaiz almashruu ni kitendo cha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bi'amalika salih. La shakka kumpenda kwako Allah subhanahu wa ta'ala, kuifanya sheria ni katika imani,
وهذه الأولى.
ni katika matendo mema. Umeelewa hapo? Wa hubbillahi lirrasul, na pia inafaa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo cha kumpenda Allah mtume wake.
ولما بلغ الصديق عليه الصلاة والسلام، na wakati ulipofika sallallahu alaihi wasallam 12 sana, miaka 12, arada abduhu, alikusudia an ya'tamira as-sab'a bi ziyaratin ila Sham, safari kwa ajili ya kwenda Sham.
Tumeona katika aina za tawassal ni kutawassuli kwa majina ya Allah na sifa zake. Miongoni mwa sifa za Allah ni nini? Mahabba, ni kupenda. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda, kama katika Qur'ani ilivyokuja, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim.
Fasta'dhama الرسول زيارته kwa maana wewe ndio
Umeelewa? Kwa hiyo inafaa kutawassali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake.
ورخص له
Miongoni mwa sifa zake ni mahaba. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda. Umeelewa?
وهذه هي الرحلة
Naam. Wal awliyai, na kuwapenda kwake vipenzi vyake.
kwanza, lam yamkuthu fiha illa qalila, hawakukaapo sana isipokuwa hawakukaapo isipokuwa.
Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waumini. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. La shakka kama katika nyingine, ala inna awliya Allah alladhina amanu wa kanu yattaquna.
Waqad ashrafa ala rijali haula
Miongoni mwa sifa za mawalii alladhina amanu wa kanu yattaquna. Umeelewa? Wa qissati ashabil ghari, na kama vile kisa cha watu wa pango. Ghari ni pango kubwa ambalo lilikuwa na uwazi, mtu anaweza akaingia.
Waqad ashrafa ala rijali,
Alladhina ambao tawassalu bi'amalihim as-salih, waliojikurubisha kwa matendo yao mema, faraja Allahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa faraja kwa kuondolewa lile jiwe.
juu ya watu na haja kwa wao
Umejua ya hadithi eh? Hawa walikuwa ni vijana watatu katika wana wa Israeli, waliwakuta usiku wakaingia katika jiwe kwa ajili ya kujistiri.
Buhaira Afani,
Jiwe hadithi inakuja, fansaddat alayhim saghra, jiwe likaporomoka likaziba ile sehemu. Wakaambiana kwamba hakuna jambo lolote ambalo litakalotuokoa hapa isipokuwa matendo yetu. Akaanza mmoja baada ya mmoja. Mmoja alikuwa anawafanyia wema wazazi wake wawili, akatawasali, jiwe likafungua kidogo. Wa pili alikuwa ni mwaminifu, alikuwa ana uwezo kipindi hicho, uwezo wa wanyama, anamiliki mali, akawamiliki wafanyakazi wakamtumikia. Kuna mmoja aliondoka pasina ya kuchukua malipo yake, ambaye ni mnyama. Yule mnyama akawa amezalisha wanyama wengi, akaja akamwambia, chukua mali yako, ujira wako. Hakuchukua hata mnyama mmoja. Umeelewa? Akatawasali kwa Allah kwamba hakufanya vile isipokuwa kumuogopa yeye subhanahu wa ta'ala. Angeweza kuwachanganya wale wanyama, lakini vile vile. Watatu ni yule ambaye aliyetaka kufanya kitendo kichafu na mtoto wa ami yake au wa khali yake, lakini alijizuia kwa ajili ya nani? Jiwe likaondoka kabisa. Fakharaju yamshun, wakatoka wakiwa na nini, wanatembea. Kwa hiyo hawa walitawasali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yao mema. Umeelewa?